Vitu hivi ndivyo ambavyo mmefundishwa, lakini nina imani Wanakarege mmewafundisha tena kutumia human resource. Nina imani hiyo. Kwa hiyo rasilimali fedha inatafutwa na kila mtu. Rasilimali madini imetafutwa toka enzi za ukoloni mpaka leo. Rasilimali ambazo tunazo sasa hizi za muhimu sana ni mbili, kuna muda na watu. Kwa hiyo pale tumezungumza sana, naombeni mtumie rasilimali muda na watu. Rasilimali watu ndio ambayo inapatikana kirahisi sana. Nitoe mfano, leo posho ya diwani wa manispaa ya Iringa mjini ni shilingi 50,000 kwa kikao. Posho ya mwisho wa mwezi 350,000. Lakini ukiniangalia mimi siishi kwa hizo posho. Ni kwa sababu nimetambua rasilimali watu. Kwa hiyo nimeweka network ya watu. Kwa hiyo mpata mafunzo, kazi ambayo mnayo saizi ya kuongeza zaidi ni kutengeneza network ya watu. Nilikuwa naangalia pale mnaopokea vyeti, bado kauoga kako. Ukimwona mtu kiongozi wa juu unatetemeka kidogo. Niwaambieni sasa hivi, kwa ulimwengu huu usimuogope mtu. Kwa ulimwengu huu usimuogope mtu kwa sababu ya pesa au sababu ya gari ambalo nalo kubwa au sababu ya cheo. Maanake tafsiri yake inatakiwa utengeneze network na huyo mtu. Kwa hiyo mimi nashangaa sana kama tumepata mafunzo haya lakini bado watu matajiri Iringa mjini hawakufahamu. Nitashangaa sana. Nitoe tu wazo moja, amezungumza mwalimu alipopita. Ni kweli sasa hizi ukienda Ulaya wanahama. Na sisi kazi yetu watu wa Action Ministry ni kupambana kuizidi uwezo serikali. Ukiweza kuizidi uwezo serikali kwenye uwekezaji na kutumia elimu yako, ndio yanakuja maisha mazuri, ndio utakuwa tajiri. Nitoe mfano kama wa Bill Gates, ametoa mwalimu mfano. Ni kweli wameacha kuwekeza kwenye mambo ya micro hizi soft, kutengeneza kompyuta kwenye software na zile programs ambazo wamegawana. Kuna wengine wanatengeneza zile kompyuta, wengine wanauza zile programs. Sasa hivi wanawekeza kwenye kilimo. Kilimo imekuwa ndio nguzo. Sasa kilimo, ukiambiwa mtu kilimo unaona kama it's a task job, ni kazi nzito. Lakini kilimo cha karne hii sio cha kushika jembe wewe la mkono. Hatutaki wewe ukalime. Si dada unaweza kulima? Ulikuwa unisikilize.
Siwezi kulima.
Huwezi kulima, si ndio? Naombeni mnisikilize. Naongea mara moja, sitaongea tena. Huwezi kulima, si ndio? Lakini unaweza ukafungua kampuni. Unaweza ukafungua kampuni Iringa. Tulikuwa na workshops, tulikuwa na kongamano siku moja hapa. Sisi niliamua kutumia tu kwamba hivi haiwezekani mimi kutengeneza pesa nje ya kutokufanya kazi ngumu. Nikagundua inawezekana. Kwa tuliandaa program moja inaitwa Youth Economic Forum, kama mlisikia. Tukaenda baada ya mimi kugoogle nikagundua tayari matajiri Ulaya wanategemea nchi za Afrika, wanategemea East Southern SADC countries including East Africa kuja kufanya kama ndio eneo la kupata raw material kama historia ya koloni. Lakini sasa wanataka kufeed zile industries zao. Ndio maana nchi nyingi za Afrika, sio Tanzania tu, wameadvance, wanawekeza kwenye kilimo, wanawekeza kwenye viwanda. Lakini kilimo ndio cha kwanza ili kupata material kufeed viwanda. Kwa hiyo nikagundua, kumbe inawezekana watu wa Action Ministry mkatengeneza forum ya kuwafundisha watu jinsi gani ya kupambana na soko la bidhaa mbalimbali la mboga mboga toka kwenye hizi East African countries, specifically Tanzania. Lakini za juu kusini kama Iringa, Mbeya ndizo ambazo zinaongoza kwa vilimo vya mboga mboga na mazingira na hali ya hewa inaruhusu. Sio mpaka ukalime. Umeandaa forum ngapi za kuelimisha watu? Kwa siku itakapokuja kuonekana kama mimi tayari Wamarekani wameamua sasa kufanya kazi na mimi ya kuelimisha watu wa nyanda za juu kusini kuhusu mbegu bora, kuhusu mboga mboga, kuhusu kilimo cha njegere ambacho kina market, kuhusu labda mbaazi, ingawa soko la mbaazi limeshuka. Mimi nikianza kutoa ile elimu, nikawa na gari nzuri, Nikawa na maisha mazuri, nikagundua kwamba kumbe inawezekana. Kwa hiyo kumbe inawezekana tukianza hapa tulipofikia. Tafsiri yake nini? Nataka nyie muendelee kuexist. Nataka isiishie leo, isije kwa tumepata mafunzo yakaisha leo. Nataka nyie muendelee kuexist, baadaye ionekane watu wa Action Ministry nje ya YEP wenyewe waliofanya mafunzo walifanikisha baadhi ya watu 15 au 20 wasiochoka, wenye mapafu kama ya mbwa, wasiokata tamaa, wasiokuwa na kisilani, wasiovunjika moyo hata wakikosa kipato, wavumilivu, wasioona aibu, wasiomwogopa mtu kwa ndevu au kitambi au kwa mali zake, lakini wanaweza kumconfront wakatengeneza network, baadaye wakawa na uwezo mzuri zaidi. Mimi kwangu itakuwa furaha. Kwa nini nasema haya? Nasema haya sababu najua familia nyingi hapa kutoka familia kama ya kwangu mimi. Familia ambayo inaweza kupata hand to mouth, ikapata chakula cha siku tu, sio familia tajiri. Kwa kumbe tulichokipata hiki inawezekana kabisa tumepata kwenye vitabu, walimu tumewaelewa, lakini bado connectivity ya pesa na ulichokipata inasumbua. The only solution ni network. Lingine nizungumze kwa wadada. Saizi habari ya aibu imekwisha. Habari ya kumwonea mtu haya imekwisha. Maisha ni mchaka mchaka. Ingekuwa miaka ya zamani ningesema natakiwa uvae bukta, sasa natakiwa uvae tracksuit. Inatakiwa unakuwa na program 3 4. Kama sasa hivi unafanya una mama ntilie au unauza vocha au una kibanda cha M-Pesa, kwa elimu uliyoipata manake lazima uwe na vibanda viwili vitatu, lazima uwe na shughuli mbalimbali ambazo zitakufanya wewe uweze kuexist.